Wakati dunia inajitahidi kujikinga na kusambaa kwa virusi vya korona katika eneo la ndani la magharibi mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, maafisa wanapambana na mlipuko wa surua unaosababisha vifo. Zaidi ya watu 6,000 wamefariki kutokana na surua nchini DRC kwa mwaka, mara tatu ya idadi ya vifo vya mlipuko wa Ebola. Mwaka jana zaidi ya watoto milioni 18 walio na umri wa chini ya miaka 5 walipata chanjo ya surua kote nchini DRC na takriban kesi zilizoshukiwa 310,000 ziliripotiwa.
Po baza kopesa mangwele.
Wakati kipindi cha chanjo ya surua kwa watoto nilikuwa msituni na wala sikufahamu kuwa ilikuwa inaendelea, lakini hivi sasa wote wamepatiwa chanjo ya surua.
Shirika la Afya Duniani WHO katika Umoja wa Mataifa limesema fedha zaidi za dharura zilihitajika kutoka kwa wafadhili kwa ajili ya mpango wa chanjo wa miezi 6 kwa watoto ili kusaidia kusitisha mlipuko huo. Awamu ya pili ya chanjo imeanza hivi karibuni. Chanjo zinasafirishwa kwa pikipiki katika vijiji kuzunguka Temba mwendo wa saa 6 kwenye barabara mbovu katika eneo la magharibi la Seke-Banza. Takriban watoto 73,000 kutoka umri wa miezi 6 hadi miaka 15 watapatiwa chanjo katika jimbo la Congo Central kama sehemu ya mpango wa awamu ya pili ya chanjo.
Pasiko.
Surua inasababisha mateso mengi. Sikuweza kwenda kufanya kazi shambani kwa sababu ilinilazimu kufika hapa ili watoto wangu wapatiwe chanjo.
Juhudi za kusitisha kusambaa kwa vyote Ebola na surua huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo zinakwamishwa na ukosefu wa fursa, ikiwemo huduma dhaifu za afya na ghasia za kisiasa zinazoendelea kote nchini humo, hususan katika eneo la mashariki mwa nchi.